Okay, Rama ndio director. Ukimwona hivyo kijana mdogo tu, lakini ndiye ambaye ameshiriki kwenye zoezi zima. So yale ugumu wote ambao mlikuwa mnapenda kuuliza, nadhani anaweza akajibu vizuri. So karibuni, tunaanza moja kwa moja kwenye maswali na majibu. Kutakuwa kuna microphone inapita hapo, utajitambulisha we nani, unatoka chombo gani, alafu utaelekeza swali kwa yeyote ambayo ungependa kumuuliza. Bila shaka introduction au mnahitaji introduction tena? Na wafahamu eh? Sawa, karibuni. Mwenye swali anyooshe mkono, then microphone itakuja kwake. Karibuni. Swali hapa. Microphone.
Habari ni?
Hello.
No, Jesus. Yeah, naitwa Evans, niko sound kidogo. Niko
Salta, can you please put the volume down? Okay.
Yeah, naitwa Evans, niko gazeti la Habari Leo. Kwanza ningependa kupongeza kwa hiyo movie.
Asante sana.
Sababu kwanza imebeba uhalisia na ukiangalia cameras ni yani ile hali halisi unaiona kama ni karate ilikuwa karate kweli, na flow ya movie imeonekana iko nzuri zaidi katika movie zetu za kibongo. Nimejitahidi kupiga hatua sana katika kufanya hiyo. Na sasa ningependa kufahamu mambo mawili matatu kidogo.
Asante sana.
Kwa producer kwanza, ambavyo muda mliotumia, kani mmetumia miezi mingapi?
Sauti kidogo.
Miezi mingapi kufanya production nzima mwanzo mpaka mwisho hiyo production nzima. Alafu pili, namna ulivyowapata hawa karatekas, na pengine mkatuelezea yani mbali na hii filamu mmekuwa mkishughulika na nini? Sasa tumeona hata uhalisia wa vile ambavyo mlikuwa mmeigiza kama ni karate, kwa wale ambao mmeona ilikuwa iko
1 2.
na kama ni upande wa karate ilikuwa iko vizuri na kila kitu. Tatu, utukufahamisha tu producer kidogo kwa swali langu, alafu pili na nyinyi mkatuelezea ya kidogo ushiriki wenu kwenye.
Sawa, asante sana. Swali zuri. Movie ya Nyara ni movie ambayo kwanza kiukweli imechukua muda mrefu. Hii movie tumeifanya ndani ya miaka 3, to be honest. Na ni kitu ambacho kinaweza kikawashangaza wengi kwa sababu movie zetu za Kitanzania tumezoea kufanya ndani ya miezi 3, 2, pengine imeenda sana miezi 6. Na kwa nini tumeifanya kwa kipindi cha muda mrefu? Kwa sababu tulikuwa na dhamira ya kutaka kufanya kitu kizuri na kufanya mapinduzi katika tasnia ya filamu Tanzania. Na hii yote kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuwaonyesha Watanzania ni wapi ambapo pengine labda tulikuwa tumejikwaa. Iko hivyo. So na imechukua muda mrefu sana kwa sababu unajua unapofanya mara ya kwanza kitu ambacho unahitaji kuwaonyesha watu, kile kitu ambacho unatamani kuwaonyesha wapi watu walikosea, inahitaji muda kwa sababu inatumika professionalism na sisi ndo mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuchukue muda mrefu ili kuonyesha kwamba kweli tuna dhamira ya dhati kutaka kuonyesha kwamba tunafanya kitu kizuri. So ilichukua miaka 3 kufanya hiyo kazi. Tulikuwa tunaenda sometimes tuna stop, tunasimama, hali ya hewa inabadilika, unakuwa unashindwa kushoot, mazingira wakati mwingine yanakuwa ni magumu. Wakati mwingine pia tulikuwa tunafanya research kwa sababu kabla ya kushoot tulikuwa tunafanya research ili kuweza kuendana na script na vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye hiyo movie. Kwa hiyo research ilichukua muda mrefu, training ilichukua muda mrefu, pre-production ilichukua muda mrefu, ndio maana tukajikuta tumechukua miaka 3 mpaka kufika hapa kuimaliza hii movie.
Na locations zilihusisha maeneo gani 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 zaidi? Tuliona kuna Urafiki na Masaki, sehemu nyingine ambazo locations.
Actually location ambazo tumetumia kulikuwa kuna Bagamoyo, kulikuwa kuna Mbagala Kuu, kulikuwa kuna Kijichi, Dar es Salaam hapa tumetumia kama Urafiki hapo tumetumia. Kwa hiyo ni maeneo tofauti tofauti ambayo tumeweza kutumia. Lakini kuna sehemu zingine tuliweza kutengeneza seti za kwetu wenyewe kwa sababu story jinsi inavyozungumza, unakuta kuna locations zingine huwezi kuzipata au ule uhalisia ambao wewe unaufikiria kutoka kichwani huwezi kuupata kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa mfano, uliweza kuona ile scene ya polisi control room, lakini ukiangalia katika mazingira ya Kitanzania Huwezi kukutana na kitu kama kile. Lakini kwa nini tulifanya vile? Tulifanya vile ili kuweza kuadvance, kuwafanya Watanzania siku wakienda kuangalia filamu yetu wakutane na kitu ambacho pengine walitamani kukiona siku zote.
Sorry, kuna muda ilionekana kuna involvement ya jeshi la polisi pale mwisho, wamekuja wamevaa uniform kabisa kama polisi, na tuliona wale vijana ile sehemu ya mwisho wameshika silaha ambazo inaonekana ni silaha halisi kabisa. Kuna namna ambavyo jeshi la polisi imeshirikiana nao katika
Labda ni kurekebishe hilo, zile silaha zilikuwa sio halisi, ni silaha bandia, na tunashukuru pia jeshi la polisi kwa sababu nao walitunga mkono, walishirikiana na sisi kwa namna moja mpaka nyingine. Na kabla hatujafanya hii filamu, nilikwambia tulifanya research. Pia tulienda jeshi la polisi na tukapewa mwongozo namna gani ya kuweza kufanya na vitu gani vya kuweza kufuatilia au kuvifuata ili kuweza kusimama kwenye mstari ambao umenyooka. Tulikuwa tunashukuru sana kwa hilo.
ya mwisho tu namna ulivyowapata wataalamu katika.
Dragon Boys ni vijana ambao tulikuwa nao tangu 2016. Tulianza nao kwenye project ya short film ambayo ilikuwa inaitwa The Photographer. So hata wakati tunakuja kufanya hii film ilikuwa ni mwendelezo, kwa sababu wakati tumefanya short film watu walijiuliza na responding ilikuwa kubwa. Sasa nadhani Watanzania walikuwa wanakaa wanafikiria baada ya short film ya The Photographer nini kinakuja. So ilitupush sisi kuweza kukaa chini na kufikiria ni kitu gani cha kuweza kufanya.
Okay, yeah.
Mimi naitwa Ali, natoka Bongo 5. Tuwapongeze sana kwa sababu mimi kwa experience yangu ambayo nimeanza kufuatilia movies za Kitanzania, of course nimekutana na kitu kipya, yani kimeni surprise. Hata nilikuwa nimekaa na hisi na vijana wanene hapa, kuna baadhi ya shot nilikuwa nashtuka, yani jamaa ananiambia nini shoot yo?
Shukrani.
Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli, yani nimejiona kweli kuna kitu ambacho kinakuja kipya. Swali langu liende kwako, lakini nitaomba atatusaidia kujibu mtu wa serikali, kwa sababu watu wengi wanawatazama sasa hivi. Kuna media karibia 7, mimi naamini wakienda kupublish hiki kitaenda viral sana Tanzania nzima, watakifahamu. Scenario nyingi sana za wasanii wa movie au bongo movie waga wanazungumzia sana kuhusiana na hizi location. Kuna maeneo wanasema hatupewi, lakini mimi nashangaa kuna vitu nimeviona hapa naona jamani mbona hata hivi vipo, lakini ukiongea na baadhi ya wasanii wanakwambia kuna vitu vingine serikali inatukataza, kwa sababu kuna mtu wa serikali hapa atatusaidia kidogo. Wasanii wanaangalia na wanataka kujifunza. Kuna vitu labda wanamezeshwa, hawapati mtu sahihi wa kuzungumzia. Huenda utazungumza haya maeneo ya serikali imeweka namna gani ya wasanii kuweza kushoot, kwa sababu nakumbuka hata nilishai kuongea na Waziri Mwakyembe, aliwaambia bajeti, yani nakumbuka kabisa kwamba bila bajeti mwezi kupewa baadhi ya vitu. Huwezi kuigiza sui eneo fulani, sui dikota, sui nini nini, alafu bajeti zenu mnakuja ndogo. Sasa nahisi vijana wengi wanatamani kufanya hiki, lakini huenda yale maneno yanajaribu kuwakatisha tamaa na nini. Lakini pia na wewe kama una la kuongeza jinsi mlivyo approach, kwa sababu wewe ni mtu wa sanaa, mliongea nao vipi, responding yao ikoje, kuna vitu ambao mletewa ugumu labda na hivyo.
Nije kwenye swala zima la locations. Ni kweli unajua wasanii wengi au producers wengi wanalalamika kuhusiana na swala la location. Lakini kwenye filamu ya Nyara hatukupata ugumu sana kwenye swala la location. Kwa sababu gani? Ndio maana tulichukua muda mrefu. Kitu ambacho kimetufanya tuchukue muda mrefu ni kufuata process ambazo zinatakiwa ili kuweza kupata location husika. Na ukihitaji location husika, kuna manispaa, bodi ya filamu pia inahusika na hilo swala, wanatoa vibali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo location zinapatikana Tanzania kwa yoyote ambaye anahitaji kutaka kushoot. Nadhani sasa hivi tunaona hata hizi music video tukishoot, watu wanafunga mpaka barabara. Kama una uwezo wa kufunga barabara 3 hata 4, unashindwaje kupata location nyingine? Ni kitu ambacho kinawezekana. Kikubwa tu ni kufuata process na zinazotakiwa. Kama sisi tumefanya hii movie, brother ameona hapa, amesema ni silaha za kweli, lakini sio silaha za kweli, ni za bandia, lakini zina muonekano kama wa kweli. Ni silaha za bandia, Na zimeangaliwa na zimepitiwa na jeshi la polisi, wakaturuhusu fanyeni. Umeona? Kwa sababu tuliweza kufuata taratibu na misingi ambayo inatakiwa ili sisi kuweza kukamilisha tunachokifanya. That's why imechukua muda mrefu, miaka 3, tumepitia vitu vingi bro.
Okay, asante. Sitaenda mbali sana na alichoongea director. Ni kweli kwamba serikali tupo kwa sababu ya kufanya haya mambo yaende. Kwa sababu mimi mara zote hata nikiongea na staff wangu, kuna mara nyingine huwa wanajisahau, wanakuwa wakali kidogo, wanambia no, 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 no. Sisi ni walezi. Mara zote tukumbuke hilo kwamba sisi ni walezi. Kuna taratibu ambazo zimewekwa na ukizifuata mara zote haupati shida. Wanene walifuata taratibu hizo. Bodi ya filamu tunatoa vibali. Ukitaka kutengeneza filamu yako unakuja kuomba kibali. Na nitumie pia platform hii kueleza wengine ambao wanatukimbia. Ukitukimbia ndio unafika mahali unakwenda kupiga kelele, nimezuiwa, nimezuiwa. Lakini kwa sababu ulitukimbia hukuja kufuata zile taratibu. Unakuja pale unasema unataka kutengeneza filamu. Tunakwambia jaza fomu. Katika ile fomu ambayo unajaza kuna sehemu tunasema unaweka synopsis, yani maelezo madogo kuhusiana na filamu yako. Tuna wataalamu ambao wanaipitia ile application. Inapitiwa, unapata kibali. Tunapokupa kibali, tunashauri kwa kuiona ile tunaweza kuona kwamba hapa itahitajika labda jeshi la maeneo, labda involvement ya jeshi la polisi, itahitajika involvement labda ya halmashauri, hospitali na kadhalika. Kile kibali chetu ambacho ni cha kiserikali kinakutambulisha katika maeneo yote haya. Sasa yale maeneo ambayo ni sensitive zaidi kama jeshi la polisi, na pengine itafika mahala labda utakuwa unaongea na wananchi, tunakupa na barua ya ziada ya kukutambulisha katika lile eneo. Na hii barua inakwenda, tuna address kwa mkurugenzi wa labda mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni kwa mfano, ambapo yeye sasa ataishusha kwa watendaji wake, cultural officers wa lile eneo. Kwa hiyo ukifika pale hakuna mtu atakaye kusumbua. Una kibali chetu, una barua yetu, na bado namba zetu za simu ziko. Imeshafika mahala kwamba watu wamesumbuliwa huko, lakini anaponipigia simu mimi najua, nikiangalia katika kumbukumbu zangu najua huyu mtu tulimpa kibali namba fulani na ana barua yenye kumbukumbu namba hii. Na nyanyua simu nampigia muhusika wa pale, tayari mambo yanakuwa yanakwenda. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakiwezekani ukifuata zile taratibu. Na ndio maana nasema kwamba sisi ni walezi, tuko pale kwa ajili ya makampuni kama haya, kwa ajili ya waigizaji kama hawa. Mkifuata taratibu kila kitu huwa kinakwenda vizuri, wala hamna shida yoyote.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hakuna kulipia kwamba mtu anakuja kushuti au kufanya nini, serikali haitaki mtu alipie, ni kupata utaratibu na kupewa kibali tu, au kuna kulipia?
Sasa tukikupa kibali chetu na barua yetu inakutambulisha kwamba kazi unayoifanya ni ya kihalali. Sasa ukifika maeneo yale nao wana taratibu zao, lakini hatua ya kwanza tumeshakutambulisha. Kwa mfano, unataka kwenda kutumia mbuga za wanyama, labda unataka kushuti kule mbugani, barua yetu inakufanya wewe unatambulika pale. Sasa ukifika pale una TANAPA nao wanakupa taratibu zao kwamba hatua ya kwanza umeshapita, kwamba hii filamu inaruhusiwa, kwamba haitakuwa labda na vurugu, haitakuwa na hiki na hiki na hiki. Sasa na sisi taratibu zetu, ili uweze kushuti na simba kwa mfano, lazima tukupe tour guide, lazima labda pengine ulipie hela kidogo kwa ajili ya huyu tour guide na kadhalika. Hizo sasa ni taratibu ambazo unakuwa nazo. Lakini kama huna barua yetu, pengine hata kusikilizwa hutasikilizwa. Kwa hiyo lazima kwanza upate ya kwetu. Labda kama unataka kwenda hospitali, kushuti labda hospitali, tukisha kutambulisha ile barua yetu, tunakutambulisha kule Wizara ya Afya. Wakishaona sasa, nao wanakupa taratibu zao kwamba sasa sisi kwa taratibu zetu pengine uje mida hii ambapo sio mida labda ambayo labda madaktari wanapita, au labda sio mida ya operation na vitu kama hivyo. Kwa sasa ukifika kwenye ile taasisi nao wanakupa taratibu zao, lakini hatua ya kwanza ni baada ya sisi kwamba tumeshakutambulisha pale kwao.
Okay, swali langu lingine kwako, nyinyi kama bodi ya filamu, unajua kuna vijana ambao labda wanachipukia kwenye hii tasnia, hawana bajeti, hawana nini. Umesema wanaweza kwenda huko Ngorongoro au Serengeti au wapi. Kikubwa ni kujenga tasnia iweze kwenda mbali.
Unajuaje au wewe unamsaidiaje msanii mchanga ambaye akienda Ngorongoro anachajiwa hela kubwa, alafu wewe kama bodi ya filamu au serikali haijui kijana anachajiwa shilingi ngapi? Je, kuna utaratibu wa malipo, labda analipia labda 50,000 haisizidi? Kwa sababu unajua mtu anaweza akaenda Mwanza hotelini au wapi akachajiwa milioni 1. Nyie mshatoa kibali, lakini yule kwa sababu kijana anataka kufanya filamu na nyie ndio vijana ambao mnawasimamia, hamjui kachajiwa shilingi ngapi. Je, serikali kama serikali ina kiasi halisi ambacho kinatakiwa kulipiwa kwa eneo la kukodisha kwa kijana ambaye anataka kufanya movie?
Kwanza hatutamwingilia mtu binafsi katika eneo lake la biashara au nyumbani kwake. Labda unataka ukashuti nyumbani kwa Bakhresa kwa mfano, ana taratibu zake pale nyumbani, hatuwezi kumwambia kwamba Bakhresa huyu tumempa kibali mruhusu aingie mpaka chooni. Yeye atakupa taratibu zake na kwambia bwana, ili utumie, kwa sababu ili carpet hili na wafanyakazi ambao wanafanya usafi lazima ulipie kidogo hapa. Yani hiyo sasa hatuwezi kuingia mtu mpaka chooni. Kwa hiyo maeneo ya serikali kwa kiasi kikubwa huwa hayana charge, na hata kama ziko charge huwa kuna tofauti. Kwa mfano kama TANAPA, sitaki niongelee sana sababu ni taasisi nyingine, lakini ninachofahamu kwamba kunakuwa kuna gharama ya mtu kutoka nje na kuna gharama ya Mtanzania. Za Watanzania ziko chini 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 sana, na pia kuna utaratibu pia wa kusamehewa zile gharama zote. Ni kufuata taratibu kwamba bwana, pamoja na haya yote lakini nimekwama kabisa, sina hata hiyo hata 20,000 sina ya kulipia. Zipo taratibu ambazo nafuata kusudi uweze kusamehewa zile gharama. Hata vibali vyetu ambavyo tunatoa, wapo watu ambao wamesamehewa gharama za vibali kwa sababu wamefuata zile taratibu. Kwa kikubwa hapa ni kufuata zile taratibu, alafu utaambiwa kwamba sasa kwa taratibu hii inabidi ufanye hivi, hapa itabidi ulipie kiasi hiki, hapo utasamehewa na vitu kama hivyo. Kwa kikubwa ni kufuata zile taratibu.
Asante. Asante sana.
Mimi naitwa John Sambila, natokea Harakati za Bongo. Swali langu itakuwa kwa mtoto pale na director. Tumeona movie ni nzuri sana, picha nzuri, story pia ni nzuri, mmejitahidi sana, mnahitaji pongezi sana. Swali langu ni kwamba kwa ubora ule ambao tumeona ile filamu, kuna taratibu zote za kupeleka kwenye digital platforms tofauti na kuonyesha kwenye majumba ya sinema, lakini pia kwa mtoto pale ni mara yake ya kwanza kufanya hii filamu, changamoto kubwa ambayo amekutana nayo ni nini kwenye kuigiza? Lakini pia kama itakupendeza utuambie budget ya movie mpaka inakamilika.
Ningependa kwanza kuanza na swali la Rehema ambaye alicheza kwenye filamu ya Nyara. Kwanza kama nilivyosema hapo awali, filamu imechukua miaka 3 na huyu binti alianza kushuti akiwa na miaka 8. Tumemaliza kushuti ana miaka 11. So wakati tunaanza kushuti kidogo ilituia changamoto. Kwanza alikuwa sio msanii, alikuwa muoga. Kwa hiyo tulichukua muda wa kukaa naye like kama miezi 2 kuweza kutengeneza ile chemistry ya watu wote kwenye crew, kuweza kumzoea kila mmoja kwamba mnapokwenda shooting awe anamchukulia kila mmoja like uncle, auntie, kitu kama hiko. Kwa hiyo tulipofanikiwa kwenye upande huo, tukawa tunajaribu kumtengeneza sasa ili kuweza kumwelekeza ni vitu gani ambavyo anahitajika kuvifanya kutoka kwenye script. Kwa hiyo ilituchukua muda kidogo na haikuwa rahisi. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zilitufanya pia sisi movie ichukue muda mrefu kwenye huo upande wa training na nini. Lakini tunashukuru kwamba the way kadri tulivyokuwa tunaendelea kushoot, yeye mwenyewe sasa alikuwa ana adapt yale mazingira na alikuwa anajua sasa kitu gani ambacho anaenda kukifanya. Kwa hiyo